Mtazamaji, ni taarifa za hivi sasa, taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia na tutakuwa tunakujuza katika muda unapozidi kusonga. Tuangazie taarifa nyingine. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki ameusuta mrengo wa upinzani kwa kile ambacho anasema ni kueneza siasa za chuki na ukabila. Akizungumza katika eneo la Kipipiri, kaunti ya Nyandarua, alikowapiga jeki mama mboga na vijana wa bodaboda, alisema serikali ya Kenya Kwanza inalenga kufanikisha maendeleo kwa Wakenya wote. Isitoshe, Kindiki amewataka Wakenya kutowasikiza wanasiasa ambao hawana ajenda ya maendeleo. Semi za Kindiki ziliungwa mkono na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, ambaye alisisitiza kuwa Rais William Ruto ni mtu mstaarabu na atatimiza ahadi alizozitoa wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022.
Nawaomba tuendelee kuwa kitu kimoja, na sisi tusikuwe watu wa kuleta siasa ambaye ni siasa mpya hapa kwetu Central. Sisi tumekuwa watu werevu, tunajua kila wakati, kila kitu iko na majira yake. Si wakati wa kampeni utafika, si tutanyoroshana wakati wa kampeni. Saa hii ni wakati wa wera, sio wakati wa kampeni. Sasa ni wera 24/7. Wera Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili.
Tulijifungia Karen karibu siku 2 tukitafuta running mate ya William Ruto, akatuambia anataka running mate from Mount Kenya. President William Ruto was deputy president then. Akatuambia, "Gentlemen and ladies, you will know I am a gentleman." Tukaenda campaign, tukashinda serikali. Wakati tulishinda, akatuita vile tulikuwa. He not only gave us the 7 ministers we were asking for, alitupea mawaziri 7, akatuongezea attorney general and secretary to the cabinet. Najua kuna wengine hawataki tutembee tufanye kazi ya maendeleo, sababu wanataka sisi kama watu wa Mlima Kenya tukwamilie kwa siasa za uchochezi, siasa za ukabila, siasa za kueneza.